Kama kweli kilio ndiyo sauti ya pekee ambayo binadamu anahitaji kuitoa ili wafikie wahisani, basi mwanamke mwenye umri wa makamo Rosalind Mwendwa ameanza kuitumia ili wahisani pamoja na serikali waingilie kati na kumsaidia. Rosalind Mwendwa anasema maisha yake yamo hatarini baada ya benki ya Cooperative ambayo alikuwa akiifanyia kazi kutangaza kumnyang'anya umiliki wa mali yake inayogharimu maelfu ya pesa.
Kazi wao kile wanasema ni lipa loan yetu. We deserve to sell your property kutulipa. Lakini kitu nashangaa ni wanajua mimi ni mlemavu and they don't care.
Masaibu yake yalianza wakati aligonjeka na kupatikana na ugonjwa wa sukari ambao uliathiri ubongo, macho, tumbo na ulemavu wa sehemu mbalimbali za mwili wake, akilazwa hospitalini kwa muda mrefu asipate nafuu.
Kutoka the year 2003 mpaka 2016. Lakini 2016 nilianza kugonjeka. Nikakuwa diagnosed na diabetes. Diabetes ikanipatia complications. Nikajipata niko na a condition they said chronic fatigue. Hata kwa examination report kumeexplainiwa what is chronic fatigue syndrome. Hii syndrome inanifanya niwe na a lot of discomfort, sense, nerves ziko na shida to an extent of teeth loss, impaired vision na kuchoka tu throughout, indigestion because I have to be on pampers at times, especially nikiwa na shida ya, nikiwa na stress. In 2016 nilizidiwa nikiwa huko Nairobi Hospital. That is where nikagundua my digestive system is not working when I'm having problems, ndio nikaambiwa niko na chronic fatigue. So nilienda nikaandika resignation letter because I was highly depressed and I wanted a way out. Na bank haikuwa imenisaidia because when I was in Isiolo, the working conditions became very harsh. And even I remember audit report ilisema the branch is understaffed. Niliweza kutafuta transfer, nikapeleka, nikajilipia mpaka Nairobi, nikapewa ofisi nyingine remedial, lakini kazi haikupungua, so afya yangu ikaendelea kuzorota. Nilipokuwa hospitali nikaamua nitoke kwa sababu ningekuwa na shida in future. So nilipotoka, nilipoandika resignation letter nikapatia mkubwa wangu director risk, akapeleka HR because nilikuwa nataka kusikizwa. Nikaenda kwa HR mimi mwenyewe binafsi nikaenda kusema shida zangu yenye inanifanya nitoke kazi, hata kama nilikuwa sitaki kutoka, lakini ilinibidi nitoke. Nilipokuwa huko, director aliniambia tu tuombe, tukalia, alafu akaniambia go for counseling. Nikaenda counseling 2 sessions, ikaonekana I was not in a condition to continue because sikuwa hata nasikia vizuri.
Hali hiyo ilifanya viongozi wa benki ya Cooperative kumshurutisha ajiuzulu na kumlazimisha atie saini baadhi ya stakabadhi asijue ulikuwa mtego wa benki hiyo kumiliki mali yake.
After that waliniambia wanipatie 3 months unpaid leave. Hapo nikasikia ni kama wamenitusi because wanajua mimi ni mgonjwa, wananiambia wasinilipe mshahara nikae nje.
Kuanzia wakati huo, benki hiyo imekuwa ikimtumia barua za vitisho, ila anapokimbilia mahakamani hapati usaidizi wa kutosha.
So majuzi nikaona wametuma valuer kwa hiyo nyumba. Mimi sikuwa hata najua kuna valuer, ni watu wanaishi kwa hiyo nyumba ndio waliniambia kuna valuer amekuja kwa nyumba na hatujui na hakuna communication. Kupiga simu kwa ofisi, the officer in charge aliniongelesha vibaya sana, nikaachana naye. Nikanyamaza. After a few months nikaona auction report. Nikajiuliza, why are they claiming that they sent me the correspondence ilhali nilikuwa nishasema that ile sanduku langu la posta limefungwa, wanitumie kwa email, na sikuwahi ona kwa email. So nikashindwa mbona wanatuma auctioneer aende aniuzie mali. Tukaweza kwenda kotini kuistop because nilisema mimi sina makaratasi pande ya kwangu. Pande ya kwao labda walikuwa wamefile kwa documents zao, lakini mimi sikuwa nimepata. This is one of the facts that Co-op Bank wali ignore. Wakajitetea kotini wakasema wao walituma. Nikasema ni sawa. Basi wanipatie time nijipange. Kidogo kidogo naona auction report ya pili. Nikajaribu kuwaelezea, mzee ako na shamba ya miwa, ikiharvestiwa, si wangojee Walipwe na hiyo pesa, wakaniambia it is too late kustop hiyo sale.
Kulingana na Roselinda Mwendwa, hali yake imezoroteka kwani amesalia nyumbani asiweze kufika kotini na kuwasilisha malalamishi yake kwa wakati unaofaa, benki hiyo ikitumia fursa hiyo kumdhulumu.
Maisha ni ngumu, niko na majeraha mengi, kwanza kwa kiakili ndio naweza jifahamu mimi ni Mwende, lakini memory iko na shida. Mimi ni mtumizi wa Pampers, saa zingine tuseme nimepata stress kama hii, itabidi nivae Pampers ndio tumbo yangu isiweze, niweze kujipeleka from one point if necessary, juu sitaki aibu, because nikiwa na stress chakula inatoka tu, nabaki nimeathirika.
Leo hii benki hiyo imeweka kwa mnada nyumba yake anayomiliki mjini Nairobi bila kuweka wazi sababu kuu za kuuza nyumba hiyo. Mwanamke huyo ameiomba benki hiyo kutotumia pesa kuwadhulumu walemavu kwa sababu hawana uwezo, huku akiiomba serikali kuingilia kati na kumsaidia.
Kwa serikali na other wahusika wengine wenye wana determine policies kwa financial institutions, ningewaomba mkipata staff ako na shida msikizeni, na mkipata staff amekuwa disabled, kama huyo mtu hana akili timamu kama vile mimi nilitoka, kama sikuwa na akili timamu, tafuteni next of kin akuja engage kwa hiyo transaction. Mimi sikuitiwa next of kin, nilipelekwa tu na madepression zangu to discard me haraka haraka because wanajua kuna shida. But in future wakipata staff amepata maybe changamoto ya akili kazini, waite next of kin, na hiyo loan yake isishughulikiwe kama zile zingine. It should be given a special consideration because huyu ni mtu common sense inasema hawezi kuwa productive kama mtu mwenye ako whole. So mchukue other regulations kuangalia watu walemavu, not the normal package.
Hatua zetu za kumfikia meneja msimamizi ziligonga mwamba, kwani kufikia jana jioni nambari zetu za simu hazikupokelewa. Sami Shionga, Kaunti ya Kakamega.
Nipatieni mrembo wangu kwa mkono. Nipatieni.